Nilikuwa nasoma chuo cha Biblia siku moja mchana umefika saa 7, mwalimu akasema tuongeze kipindi kimoja. Nikamwambia hapana, mimi na njaa. Maana kwa saa nyingine nilikuwa naenda chuoni sijala na nimelala na njaa na kaa darasani. Alafu wachungaji saa 4 kulikuwa kuna mtu alikuwa anapika chai na chapati, wanakunywa sana mapumziko, wananunuliana. Siku ya majaribu yako unafikiri wanakuona? Hawakuoni. Narudi na njaa yangu darasani. Sasa mwalimu akasema tuongeze, nikamwambia hapana, siwezi kuongeza kipindi, njaa inauma, naomba ruhusa niondoke. Ndio ninapokuwa naondoka ndio njiani naanza kuimba, nani atanitazama siku ya mateso yangu, wengine wanao watu siku ya mateso yao, mara wapatapo shida ndugu wanajitokeza, tena ndugu wazito kutatua shida zao. Barabarani narudi, hata kama wanaumwa hospitali upelekwa, tena sio hizi hizi hospitali za kisasa, ikishindikana hapa na Ulaya upelekwa. Je, mimi Abiudi nani atanitazama siku ya mateso yangu? Yani hapo kwanza na njaa, na kuna watu walikuwa na uwezo wa kununulia hata chapati na chai, lakini walinitazama wakaniacha. Msaada, msaada wangu ni Yesu, siku ya mateso yangu msaada wangu. Hizi nyimbo za majanga hizi ngoja nikizimbaga hizi mfululizo hivi nitaomba mpaka asubuhi. My friend, hii tena ifike. Akaenda wachungaji wengi wa ukweli na wanaofundisha kweli wanaenda kukosa watu makanisani muda sio mrefu. Kwa nini? Kwa sababu moja, shetani anaenda kuachilia mapigo na mabaya na dhiki, magonjwa, umaskini, tabu kwa watu kwa kiwango kikubwa. Na ameshaandaa dispensary, aliita dispensary. Roho Mtakatifu anafundisha sema aliita dispensary, sema ameshaandaa dispensary zake ambao ni makanisa na watumishi wake, ambao watu wakishapigwa, wamepigwa na magonjwa, wamepigwa na umaskini, wamepigwa, wataenda kwa hao wachungaji wenye kuambia ni mwaka wako wa kuinuka, ni mwaka wako wa kuponya. Na shetani alipofukuzwa mbinguni hakunyang'anywa uwezo wake. Anaenda kufanya miujiza ambayo kama hauko rohoni utajua ni yeye, kumbe utajua ni Mungu, kumbe ni shetani. Kwa hiyo akaniambia watapigwa watu, alafu wamekwisha andaliwa mahali pa kwenda, wataenda huko. Wakienda huko nini kitatokea? Watakutana na uponyaji wa uongo, watakutana na baraka za uongo, lakini watakosa kitu kinachoitwa maandalizi ya kumlaki Yesu. Kwa akaniambia nataka umtafute, unitafute, manake ni kipindi hichi pia nataka uhubiri habari ya toba, uhubiri habari ya dhambi mbaya. Halafu ni wakati wako wa kufufua viziwi, viziwi wasikie, mabubu wanene, vipofu waone. Wakati watu wanaokoka na majibu yao wayapate. Kinyume na hapo utakuwa mhubiri kweli, mizigo ikisha wazidi watu watatafuta majibu yako wapi? Maana ndilo kanisa linachokitaka, na shetani anajua haja ya kanisa. Ni mama asiye na mtoto apate mtoto, ni huyu aliyepooza mguu wake unyoke, anajua ataandaa vigenge vyake hivi, watu watafurika,